Refresh.
Leo tarehe 28 mwezi wa 12 tunasherehekea vijana wetu, vijana wa viwanja 60, vijana wa Ifakara, kijana wetu Chino.
Kabla ya yote huwaga na sali, nikiamini Mungu yupo.
Yo, leo kwenye Refresh tunakuletea special recap ya Chino Homecoming ambapo ilikuwa ni bonge moja la tamasha ambalo lilifanyika kule Ifakara au sio bwana, mkoani Morogoro, ambapo Chino alirudi nyumbani kwa ajili ya kuwashukuru wana Ifakara kwa namna ambavyo wamekuwa wakimsapoti, kwa namna ambavyo wamekuwa wako bega kwa bega na yeye kwenye harakati zake za mziki. Na ilikuwa noma sana, ilikuwa noma sana, yani ilikuwa noma sana kwa sababu mimi nilikuwepo kule Ifakara na tamasha hili la Chino Homecoming lilikuwa na wasanii zaidi ya 20. So leo bwana, kupitia Refresh nataka nikuonyeshe namna ambavyo Chino One Man alivyowasili kule Ifakara Morogoro, namna ambavyo alipokelewa.
Chino Wanaman, Wanaman Gang tupo mtaani.
Kuja kwenye show sasa.
Hiyo uhakika. Yaani mpaka hata nikiumwa niko na drip naingia kwenye show. Mountain Zanya, mwana mtaani. Oh, hatari.
Unasema
Akisema 10,000 20,000 tunatoa kwa ajili ya mwanetu Wana Man Gang. Yeah.
Yupo hapa.
Yupo hapa.
Umemuona?
Alo, hatari. Nimekubali, nimekubali.
Sasa nimesafiri kutoka Dar.
Kutoka Dar.
Kwa respect Chino Wanaman.
ya nani?
Tunajaza uwanja full mzuka. Full mzuka mjomba.
Namheshimisha?
Kama mbwa na chatu tu. Kabisa.
Wanasema mcheza kwa utunzwa.
Kweli kabisa, yupo nyumbani. Yupo nyumbani, lazima tutajaza uwanja.
Chino Wanaman, Bwana, kama tuko wapi?
Chino Wanaman.
Kama tuko Bongo mani aisee, nyama ni mwingi sana. Kesho mapema sana ndani ya Tanga ni Taifa.
Kiingilio shilingi ngapi wamesema?
Kiingilio na 5,000 hata 30,000 tunaingia. Mapema sana Mosan. Tuko mapema sana hapa Tangani.
Piga goma lolote la Chino ambalo linakuzimikia.
Kama tuko Bongo mani, kama tuko Bongo mani, kama tuko Bongo mani.
Huu mwaka wa tatu au sio? Sijawahi kufanya show hata hii hata moja kati hapa. Mimi ndo paliponilea, ndio nilipozaliwa na nilipofundishwa ujanja hapa, au sio bwana?
Bwana, kaka kawaida, au sio? Tupo hapa Ifakara, au sio bwana? Chino Wanaman Homecoming. So jamaa amekuja kwa ajili ya wanaye wa nyumbani, anapiga show moja bovu sana. Tunaamsha pale uwanja wa Taifa kwa kiingilio cha shilingi 5,000 tu. Bwana vipi?
Fresh.
Uko poa?
Uko poa.
Mbona kinyonge sana kama Chino hivi?
Hamna kinyonge mwanangu. Kwanza tumemkubali sana mwanetu.
Show vipi kesho, mmejiandaa na nini?
Full mwanangu, sio hapa tu, mpaka huko vijijini kote watu wanakuja kuaminia hapo.
Mwitikio uko vipi?
Mwitikio uko umebamba sana mwanangu. Kinyama sana.
Baba vipi hapa? Mwitikio uko vipi? Kweli Wanaman anajaza au mnamwangusha mwanangu?
Yani show unajua mtoto wa nyumbani wa nyumbani tu. Yani tunamkubali hivyo, yani wana wataingia, yani wana watajaza uwanja. Yani ndio show kabambe Ifakara.
Lakini kiingilio natakiwa kiongezeke. 5,000 hela ndogo sana.
Ole wenu msije. Ole wenu.
Morogoro sio mji.
Ole wenu msije.
Lakini watu hawajui kuna Morogoro.
Oa, ni aje? Mpo fresh?
Kama tuko Bongo mani. Kama tuko
Tena. Bongo mani. Oa hatari hapo.
Yo, baada ya kufika nyumbani bwana Chino alifanya private listening party ya EP yake ya Sumu yenye ngoma 7, ambapo kwenye hiyo EP pia kulikuwa kuna bonus track 2. So tuanze tukashuhudie namna ambavyo wasanii walijitokeza kwa ajili ya kumsupport Chino kwenye private listening party ya EP yake ya Sumu.
Nimeweza kufight, nimeweza kushirikiana vizuri na kaka zangu na dada zangu, na hasa zaidi kilichonisaidia kukubali kufunzwa, kukubali kuwa mimi niko chini ya mtu. So hicho ndio kitu main ambacho kimenifanya mimi nimeweza kusurvive na nimeweza kupewa nafasi na kaka zangu na sister zangu kuwa hapa, kwa sababu niliamini kwenye kuwa chini ni njia nzuri zaidi, ni inakufanya wewe unakuwa unajifunza, lakini pia unakuwa kipenzi cha watu kwa kila mtu. So nashukuru Mwenyezi Mungu nimeweza kuwa mtu ambaye anapenda kusikiliza, lakini pia anapenda kukubali kwamba huyu my brother Tommy. Brother Tommy alinitangulia kabla yangu mimi. Huyu my brother Jaiva. Brother Jaiva amenitangulia kabla ya kuwa mimi right now.
Who my sister Gigi, who my brother Monsen Tozon, who my brother Country Boy, Pacha Twins, you know all this. You know, who is my brother Bere Nine, you know. I'm the big fan before now, before you do it music, you know. So, kina mama chino, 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 chino. Oya, mbona melala chino, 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 chino. Chino, chino, chino. Let's go. Eti walisema siba chino, chino, chino. Wewe, nauli. Eti walisema sibadiliki, au nimebadilika. Oya nauliza sibadiliki au nimebadilika. Riziki agawe mwanadamu, mipango ya Mola iko hapa kwa kupambana. Sasa hivi kijiji, yani chips kidaliai hivi ulizi ukinidisi misishangai. Sasa hivi let's go, sema 1 2. Asema kama tiki, kama tiki, kama tiki, kama tiki, kama. Let's go.
Ilifika time ya bandika bandua katika uwanja wa taifa wa Ifakara Morogoro, na wakazi wa Morogoro, wakazi wa Ifakara bwana, walijipanga kweli kweli, kwa sababu waliujaza uwanja ule na burudani zilikuwa tofauti tofauti, kama ambavyo nilikwambia kwamba wasanii walikuwa zaidi ya 20, sio ilikuwa ni noma mzee wangu.
Ifakara, mambo vipi? Mpo tayari? Kama unanikubali naomba tuimbe hii nyimbo wote. Kwako nimezama, penzi nipatie ma nini? Jeuri sina, akinitafia vya kuibaiba vinogi nimeshindwa. Nilisema napita mwishowe nimezama. Nibusu nilikubusu, mimi mfugaji wa kuku wa mapenzi, baby naomba kukugea, naomba pokea, naomba pokea. Hani ni kuku gani unataka nikupe? Kukupenda ama kukujali, kukuheshimu, kukuzalia, njoo nikuonyeshe kukukea, kukulea, kukuelewa.
Hivi umeshushwa maana uko na nimeshitushwa na utamu peremende. Mapenzi kikubwa unayonimwagia
Nini?
leo nikifa nibaki jirudia.
Nifanye nini?
Unani press
Sema wote.
kukuvesha shanga so pesa.
Let's keep it.
Baby you're my princess, yeah.
Twende.
Because she's small na tuombe kwa Mungu
Sema, sema 1 2 3. Tuna baba mukwano go.
enjoy
Hey.
penzi la
Wote twende.
niko oh mfano go.
Awe. Ifakara, nauliza tena, nauliza niendelee niache? Awe. Waya nchapa. Wawili. Si. Mikono juu, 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 mikono juu. Oyo, oyo, oyo. Si. Si. Tunaimba wote, sio? Huyo mtoto. Wawili. Masela huyo mtoto huyo.
Fika time ya mwenye shughuli yake mwenyewe sasa. Chino Wanaman, Chino Wanaman, Chino Wanaman. Chino Wanaman bwana alibariki jukwaa kwa performance ya hadhi ya juu na kubwa kabisa. Katikati ya show yake aliwapandisha wazazi wake mama pamoja na baba kwa ajili ya kuwasalimia wanaifakara, lakini pia kwa ajili ya kutoa baraka kwa mtoto wao Chino Wanaman.
Chino wana man, Chino wana man, Chino wana man, Chino wana man, Chino wana man.
As you know.
1, 2, 3, say.
Pesa money,
Let's go. Let's go.
pesa money. Kama umeshushwa yani, wewe ni mtu wa majini, mtoto na vitu laini, nusu nipigwe pini, mefunga shada kibini, sio popular, naficha kabisa na wasilete ubishi vigagula, ingoma na kata ni sangula, oya sangula, sio popular, naficha kabisa na kula, wasilete ubishi vigagula, ingoma na kata ni sangula, oya sangula.
Let's go. Kaptula. Sawa sawa. Sawa sawa. Maki. Sawa sawa. Sawa sawa. Niwaambie kitu wanangu. Leo ninayo furaha kubwa sana na heshima kubwa sana ambayo tumetengeneza hapa nyumbani, au sio? Watu wengi wanasema mcheza kwao hatunzwi, si ndio? Lakini huwezi kutuzwa kama huwaheshimu watu wa kwenu, si ndio? Ukiweza kuishi na watu wenu vizuri, lazima utafanyaje? Sasa na jambo muhimu sana nataka niwaambie hapa, si ndio? Hii burudani ambayo tumeona leo na watu ambao mmekuja leo, ninayo siri niliyopewa na my brother Diamond. Mwakani Festival inakuja Wasafi. Wangapi wapo tayari na Wasafi Festival? Naomba mkono mmoja tu waone bro. Nadhani mnajua mama yake ni Binti Misongo, ni Wandamba hapa hapa, huyu mzee mwenyewe. Naomba makofi kwa mzee. Sasa wazazi wangu, hawa ndo marafiki zangu, hawa ndo wanangu ambao wanapigana kufa kuzikana ili mimi niendelee kuwa hapa, si ndio? Pasipokuwa hawa wanangu singekuwa Chino hapa leo hii, si ndio? Kwa sababu mmenizaa hapa hapa Ifakara, na hawa ndo walikuwa washikaji zangu, hawa ndo wamenifundisha ujanja, hawa ndo wamenituma mimi town, na leo hii nimerudi na ushindi. Hamna semaje wanangu? Sasa kama nilivyowaambia, mdogo mdogo unang'ata kidogo, unawapa nyuma, au sio? Anaanzia hapo.
Kilombero oye!
Sijaona tuone club. Everybody tuone club. Sijaona tuone club.
Baada ya mwanetu Chino Wanaman kumaliza performance yake, mwanetu Motown Sanya akamvuta pembeni kidogo Chino na kuanza kuzungumza naye mawili matatu. Na moja kati ya vitu ambavyo Chino aliviweka wazi ni furaha yake ya kuingia kwenye listi ya wasanii ambao waliwahi kufanya show majumbani mwao, yani kufanya homecoming. So ilikuwa noma sana. Chino huyo hapa.
Tuko na Chino Wanaman, au sio? Homecoming. Hii ni show yako ya mara ya kwanza toka umeanza mziki, umefanya kitu kikubwa ambacho ni wasanii wachache sana Bongo washafanya hivyo. Kwanza umeionaje watu wako wa nyumbani, mapokezi yao na show umefanya pale na umeona mwitikio?
Namshukuru Mwenyezi Mungu kiukweli sana. Namshukuru Mwenyezi Mungu, lakini pia nashukuru watu wote ambao wamehusika kwa namna moja au nyingine kunipambania, kuendelea kunitengenezea future nzuri. Unajua
Nimejifunza kitu, upendo una nguvu zaidi sana kwenye kitu chochote. Upendo kweli kwa watu na heshima, nidhamu ni kitu kikubwa sana. Unajua watu kila siku tunaongea, lakini kuna wengine wanaona kama siala, lakini ni kitu kikubwa. Kakaangu Mo, umetoka town au sio bwana? My brother Diamond ameweza kuwaruhusu muendelee kuja kunisupport mimi. Kibao ukiangalia media kibao na watu kibao wamekuja for love, unajua yote iko sababu ya upendo. Kwani wao hawapendi kujitengenezea wao mazingira, lakini wamekuja kunisupport na washukuru sana kwa kweli kutoka moyoni. Yeah.
Hii inakupa hasira gani? Umeona the way mashabiki wako wa nyumbani wanavyokubali, wanavyokupenda na wamekuja kwa sababu yako, hata mitaa inaongea.
Kiukweli imenipa picha kwamba bado nina nafasi kubwa zaidi ya kuendelea kuheshimisha sehemu yangu na kuipambania. So niko tarudi tena mjini. Sasa hivi niko na EP mkononi, namshukuru Mwenyezi Mungu inafanya vizuri. Ndani ya siku moja tu imeangaliwa na watu 300,000. Yes, kitu kama hicho. So Audiomack. So na watu wamesikiza mara 30, dakika 30. Imagine nyimbo ya dakika 3 lakini mtu kasikiza mara 30. Kwa hiyo ni bless za Mwenyezi Mungu, lakini pia kabineti nzima ambayo inapambana na watu wote ambao mnapambana kunisupport ndio imenifanya haya yote yametokea. Yeah.
Cha mwisho, watu wanategemea kuona sasa baada ya nyumbani tutaona show labda kila mkoa, kwa sababu mashabiki wako wapo Tanzania nzima. Tutegemee show za back to back za Chino yeye mwenyewe akiwa anaziandaa.
Yeah, watu tegemee hizo kwa sababu tayari mwanzo nimeshaanza, so kichobaki mwendelezo, tuna support hivyo wa kutosha, watu wananipenda. Kiukweli imenipa nguvu sana. Huko na wasanii wengi, lakini watu bado wako proud na Chino pia, lakini wako proud na wasanii wengine wote ambao nimekuja nao, so ni kitu kikubwa sana sana.
Waambie watu kwamba tumejaza show sio bure, unajua eh? Sio kinyonge, unajua sio bure, 5,000 5,000 na watu wameitika kibao na wewe mwenyewe unaona. Hebu ongea na watu ambao wanacheki show hii. Chino unawaambiaje?
Mimi cha kuambia, nashukuru wote walioombea mema, japokuwa wabaya hawakosi, lakini ina maana wabaya pia wanavyokuwa wanakuombea wanatengeneza bless kwa Mungu. Unajua kama mtu unamchukia usimwombee mabaya, mchukie tu wewe kwa chuki zako, lakini naamini watu wengi pia wana maombi mazuri, ndio maana tumeweza kulifanikisha hili. Na Chino sio mdogo kwa hivi vitu vyote ambavyo navifanya mpaka leo. So namshukuru Mwenyezi Mungu aendelee kunilinda, niendelee kuisimamia njia yangu, niendelee kufika pale ninapokaa, ninapotaka. Niendelee kupambana na vishawishi vyote ambavyo vinatokea. Unajua sisi binadamu kwenye njia nzuri mitihani haikosekani. So namshukuru Mwenyezi Mungu na imani Mwenyezi Mungu atanisaidia, itafika sana.
Refresh. Refresh imeletwa kwako na Serengeti Lite na Vodacom. Vodacom, pamoja tunaweza.